Tena katika kipindi kingine ya mafundisho juu ya neno la Mungu na juu ya Ukristo. Leo nitaongea kidogo juu ya ahadi ambayo tumepewa kutoka kwa Mungu katika neno la Mungu. Na kuna reference nyingi za Biblia hapa, na mimi nitaomba uende ukayasome baadaye, alafu uende ukaangalie hizo ahadi. Mimi nitazipitia kwa haraka, kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kipindi kifupi, lakini kuna mambo mengi na nimechagua tu sehemu chache katika Biblia. Siongei juu ya kila ahadi ambayo tunayo kwenye Biblia, nimechagua sehemu chache sana. Kwanza nitakwenda kuangalia maneno ya Yesu. Kwa hiyo tumsikilize Yesu anasemaje juu ya ahadi ambayo tunapewa tukipokea wokovu. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi ya 3, 12 hadi 13, 16 hadi 21, tunaweza tukapata ahadi zifuatazo. Tumeahidiwa makao mbinguni, na tumeahidiwa tutachukuliwa mbinguni. Sio kwamba tunapewa kitu halafu tujijue namna ya kufika. Hapana, njia ya kufika na ahadi ya kufika imetengenezwa kwa ajili yetu. Anasema tutaweza kutenda makuu kuliko yeye, makuu kuliko Yesu. Soma Injili, soma juu ya Yesu na yale aliyokuwa akifanya, halafu anasema tutaweza kufanya makuu zaidi. Hiyo ina maelezo mengi, lakini ni kwamba tutaweza kutenda matendo kwa sababu tuna msaada wa Roho, tuna msaada wa Mungu katika maisha yetu. Matendo kama yale tutaweza kuyafanya. Inasema kwamba tutapewa tunapoomba. Atatenda tunapoomba katika jina lake. Tunaambiwa tunapewa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wa kila siku hata milele. Kwa hiyo una msaada wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ambaye hakuachi kamwe. Hatutaachwa na Mungu. Tumemkubali yeye kama mkombozi wetu na yeye hatuachi. Hiyo ni ahadi. Tukimpenda yeye, Mungu anatupenda. Tukimpenda Yesu, Mungu anatupenda. Na tunajua kwamba yeye alitupenda hata kabla ya kumpenda yeye Mungu. Yaani yeye alitupenda sisi kabla sisi kumpenda yeye. Lakini tunapompenda Yesu, tunapofuata yale maagizo ya Yesu, Mungu anapendezwa na maisha yetu na anapendezwa na sisi. Roho atatufundisha. Tumepewa ahadi ya Roho ambaye ni msaada wetu, anatufundisha, na hiyo inafanyika kwa njia mbalimbali. Moja wapo ni kwamba ni kama vile anakuwa kama msaada katika dhamiri yetu ya kutuongoza kwa njia iliyo sawasawa. Na tumepewa ahadi ya amani. Amani kwanza katika maisha yetu, lakini hata amani juu ya siku za milele, yani milele itakuwa kuwaje. Katika Yohana 15 na mstari wa 7 tunasoma hivi: tukiwa ndani yake yeye anakuwa ndani yetu. Tukiwa ndani yake tunapewa tunapoomba. Hayo tutakwenda kuangalia zaidi na kuongelea zaidi juu ya hayo mambo, lakini tunapewa ahadi ya kwamba tukiwa ndani yake na yeye yuko ndani yetu, ni kwamba tunapokuwa karibu naye, yeye yuko karibu na sisi. Yohana 17 mstari wa 22 hadi 23, tumepewa utukufu wake, tumepewa uweza wa umoja. Umoja ni kitu ambayo mara nyingi ni ngumu sana kukubaliana na watu, kuishi vizuri na watu. Kwa kweli ni kitu ambayo ni challenge, na hasa wale ambayo labda wako tofauti, labda wana mawazo tofauti na sisi, lakini katika Kristo tumepewa uwezo wa umoja. Hiyo ni jambo kubwa, ukianza kuifikiria hiyo ni jambo kubwa sana. Na ahadi ya mwisho ambayo nitataja ambaye Yesu anasema ni kwamba ahadi ya maisha ya milele kwa kila anayemwamini. Sasa tutaangalia waandishi wengine wanaosemaje, na hapa ninatumia kwa sehemu kubwa natumia maneno ya Paulo. Katika Warumi 3 mstari wa 21 mpaka 26, tumepewa haki kwa neema ya imani.
Yeye anatufanya kuwa haki. Warumi 5 mstari wa kwanza na mstari wa 11. Haki tunayoipewa inatupa amani naye Mungu. Tumepatanishwa na Mungu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4:16 hadi Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 5, ni sehemu ndefu kidogo. Tumeahidiwa maisha ya milele mbinguni, na unaweza ukasoma hiyo sehemu na utaweza kufahamu hiyo ahadi ikoje kwa undani zaidi. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi 10, ni kama vile tunarudishwa katika hali iliyokusudiwa na Mungu katika ule uumbaji, na hiyo ni kubwa. Kabla ya kule kuanguka kwa mwanadamu, sisi tunarudishwa kabla ya pale, kwa sababu katika wokovu na katika ahadi za Mungu ni kwamba ule ushirikiano ambayo tukisoma mwanzo kabisa katika Biblia, kabla ya mwanadamu kuanguka, kulikuwepo ushirikiano wa karibu sana kati ya Mungu na mwanadamu, na hiyo tunaweza kuwa nayo sana. Kwa hiyo ni kubwa sana hiyo. Katika Wakolosai 6 hadi 15, ndani yake tumetimilika, tumeepukana na dhambi, tunaweza kujivunia ushindi wake. Soma hiyo sehemu, tafakari ahadi hizo. Ni kubwa, ni kubwa, ni mambo mazuri sana. Na katika Waebrania 10:19 hadi 23, ahadi ya ushirikiano na Mungu tena, kuweza kuwasiliana naye, yeye anaahidi uaminifu kwetu. Na tunajua kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Kwa hiyo akisema kwamba yeye ni mwaminifu, si kama mwanadamu, yeye ni Mungu. Kwa hiyo ahadi yake ni muhimu. Tukianza kuangalia faida au ahadi hizo, ni kama vile hata akili zetu zinashindwa kuzielewa na kuzipokea vizuri vizuri. Tunahitaji kuziangalia na kurudia kuziangalia na kukaa na kufikiria juu ya hizo ahadi, kwa sababu ni kitu kubwa sana. Mungu si mdogo na anatuahidi sisi mambo kama hayo. Faida zote hizo ni kwa wale walio ndani ya Kristo. Hatuwezi kujivunia ahadi isiyotuhusu. Kwa hiyo ukiwa nje ya Kristo hayakuhusu. Kipindi hiki haikuhusu hata kidogo. Lakini ukiwa ndani, yote yanakuhusu. Jamani, hiyo ni sababu ya kufurahi, sababu ya kusherehekea, kwa sababu ahadi hizo ni kubwa sana. Kipindi hiki nilisema kwamba itakuwa fupi na imekuwa dakika 8 na kidogo, lakini bila shaka umeweza kufaidi, na ninakusihi rudia kusoma hizo sehemu za Biblia. Rudia hata kusikiliza kipindi labda sehemu nyingine, uingize hizo ahadi ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, sababu ni kubwa sana. Kama unapendezwa na vipindi, naomba usubscribe na pia kuweka thumbs up ukiona kwamba ni kipindi ambayo imekujenga. Na mpaka hapo tutakapoonana tena katika kipindi kingine, Mungu akubariki sana.